Tumeona chama ya ODM imefanya mkutano ya National Executive Committee. National Executive Committee ya kutoa Edwin Sifuna kama Secretary General. Sijui ilikuwa mkutano ya ngapi. Hata mimi nili lose track, I lost track. Kwa sababu tangu hii mambo ianze imekuanga, tangu Raila afe dunia imekuanga tu wamekutana, wametoa Sifuna. Wamekutana, wametoa Sifuna. Wamekutana, wametoa Sifuna. Sijui hata ni mara ngapi akina Oburu Odinga wanakutananga kutoa Sifuna. Hata I have lost the count. Kila mara tunasikianga tu wamekutana, wametoa Sifuna. Na Ruto anawapigianga tu simu, Oburu, enda mkae mtoe Sifuna. Oburu ameitisha mkutano haraka ya kutoa Sifuna. ODM, chama ambayo Raila ilichukua Raila kutengeneza chama ya ODM kwa damu na maji. Raila alisuffer, Raila suffered to build ODM for 20 years. Chama ambayo Raila amejenga kwa miaka 20, ndugu yake ambaye anaitwa Oburu Odinga ameibomoa chini ya miezi 6. ODM is completely dead. Oburu Odinga amekula ODM, ameibomoa chama ambayo Raila alijenga kwa miaka 20. Oburu Odinga ameibomoa in 6 months. Chama imeisha. It is finished. ODM is finished. ODM is no longer a party. What remains today is just a shell which they are using to solicit handouts from Ruto. That was not Raila's ODM. Chama ya Raila haikuwa hivyo. Chama ya Raila ilikuwa inasimamia principles and ideologies. Chama ya Raila ilikuwa, Raila alikuwa akifanya National Executive Committee ya ODM, wakitoka nje wanasoma press, wanasema katika mambo ya afya tumeongea hii, katika mambo ya health tumeongea hii, mambo ya tax tumeongea hii. Hiyo ndio mambo ambayo chama ya ODM ilikuwa ina discuss kwa mikutano ya National Executive Committee. Lakini mikutano siku hizi ya ODM National Executive Committee, Sifuna, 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 hakuna kitu kingine wanaongea. Wakitoka huko wanatumia huyu mama ambaye anaitwa Catherine Omanyo, huyu mama ambaye anashindwa hata kutamka neno constitutionalism. Alijaribu kutamka siku moja karibu ajiume ulimi. Yeye ndio wanatumia kusoma, "We have now resolved to remove Edwin Sifuna as the Secretary General." How many times are you going to do it? What are you showing us? Chama ya Raila Amolo Odinga. Raila mahali analala sahi, Raila mahali amelala sahi anashangaa, anashangaa sana na watu kama Oburu Odinga. And now we can understand why Raila always defended Edwin Sifuna. Kwa sababu ile kitu inafanya Edwin Sifuna anachukiwa ni kitu moja tu, kwa sababu Edwin Sifuna anaendeleza zile sera za Raila Amolo Odinga, sera ya kuongea mambo ya corruption, mambo ya police brutality, mambo ya extrajudicial killing. Hizo ndio vitu Raila alikuwa anaongelea. Those are the things that Raila was propagating, na hizo ndio vitu ambazo Sifuna anaendelea nazo. So hao wanakasirika, wanaambia Sifuna, wachana na hizi vitu naongea tukule. Raila alikufa, wachana na hizo vitu tukule. Sifuna anawaambia hapana. Raila, chama ya ODM ilitengenezwa kwa sababu ya hizi vitu, hatuwezi wacha. Lakini hao wanaambia Sifuna, wachana na hizi vitu tukule, tukule kwa Ruto, wachana na hizi vitu. Sasa hizi wanakaa tu mikutano, tunaenda kutoa Sifuna, tumetoa Sifuna. Hakuna kitu ingine wanakutananga kuongea maana. Hawezi kutana kuongea finance bill, hawezi kutana kuongea mambo ya Ebola, hawezi kutana kuongea mambo ya health. Wanaongea tu ukisikia wamekutana National Executive Committee, Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, nothing else. Lakini mi nataka niwaambie hivi, nikimalizia, nataka niambie Oburu Odinga na timu yako, Ruto anawatumia vibaya, and in a few months from now you will regret. Mtajua Ruto ni nani. Na ile pesa mnakula ya Ruto, pesa ya Ruto haiendangi bure. Ya Ruto sio kama ya Uhuru. Uhuru mlikula 500 million yake ya agents, mkakula, hamkulipa agents. Uhuru akakanyagia akawacha ikaenda.
Ya Ruto haiendangi bure. Ya Ruto mtakuja kuitapika, mtakuja kuitapika. That is why saizi ODM inaomba Homa Bay, inaomba Ruto ati please tufanyie zoning Homa Bay. Ruto usisimamishe watu Homa Bay. Ruto usisimamishe watu Homa Bay. Sio Nairobi, sio Coast, sio Western, Homa Bay ambayo tunachukua ni bedroom ya ODM. Yaani chama ya ODM ya Raila ilimalizwa kabisa. Kumbe Raila alikuwa surrounded by hyenas. Na Raila alikuwa anajua hizi hyenas zinaweza kula Sifuna. That is why kila mara alikuwa anasema what Sifuna says is what ODM says. Sifuna speaks for ODM. Raila alikuwa anasemanga hivyo. Na ile standing order ya Raila ya mwisho alituachia sisi kama wafuasi wake na hatubanduki hapo. That is why tunasimama na Sifuna. The last standing order of Raila Amolo Odinga was, who told you mambo ya two term? Who told you ODM will not have a candidate in 2027? So Oburu na timu yake katika hii siasa ambayo inakuja 2027 mnaenda kuzikwa kabisa. Ruto anaenda kuwazika na kuwamaliza. Asante na Mungu awabariki.
Kiberenge, kidogo kabla umalize, Political Party Tribunal walisema kwamba Sifuna hakupewa nafasi ya kusikizwa na kidogo tukaona kina Oburu, kina Junet wamesoma taarifa pale, akasema kwamba bado wanamtoa, na Sifuna sasa wameamua kwamba wataenda tena kuweza kukataa ama kupeleka makataa ya zile mambo ambayo wamesema. Labda haya mambo yote mwisho wake, labda nyinyi kama Wakenya mwasema vipi? Sifuna ajitoe ama inakuwaje?
Mimi ukiniuliza naweza kuambia kwamba Sifuna asitoke, Sifuna asing'atuke. Chama ya ODM ni chama ya Raila Amolo Odinga. Ule mtu anaweza fukuza Sifuna kwa ODM ni Raila aamuke kutoka hapo Kang'o ka Jaramogi akuja ambie Sifuna enda. Hakuna mtu mwingine ako na hiyo uwezo, ni Raila Amolo Odinga ndio aamuke atoke kwa kaburi akuja aamuke. Oburu Odinga hana hiyo uwezo, Gladys Wanga hana hiyo uwezo, Raila ndio ako na hiyo uwezo. Na Sifuna mwenyewe after Linda Mwananchi rally in Kisumu, Sifuna alienda kutembelea Raila mahali amelala kuchukua instructions, na Raila akampatia instructions, akamwambia usijaribu kuacha chama, usijaribu Sifuna. Sifuna ukiona anapigania hapo hataki kutoka, ni instruction ambayo Raila alimpatia, kwa sababu Sifuna mwenyewe alipromise Raila kwa matanga siku ya Raila kuzikwa, Sifuna alisimama kwa jukwaa akaambia Raila, akipoint jeneza hivi, akaambia Raila, "Baba, if there is anybody who will break this party, it is not me." Sifuna aliambia Raila Amolo Odinga.
Wanamwambia kwamba yeye kama ni mwanaume ajitoe, akuwe na chama chake, asimame kama mwanaume. Wanasema kwamba Raila Amolo Odinga aliwacha chama cha baba yake na akaenda akaunda chama chake na akasimama na akapita. Kwa hiyo wanamwambia kama yeye ni mwanaume na anajisikia kwamba ODM hampei matakwa ambayo anafaa kupewa, basi atoke aunde chama chake. Nyinyi mwasema vipi?
Ule mtu nimesema kwamba ule mtu ambaye anaweza kuambia Raila Sifuna hivyo ni Raila Amolo Odinga ama Ida. Ida pia anaweza ambia Raila. Kama Ida hajasema, Raila hajaongea, Oburu hana hiyo uwezo. Oburu ni kobe hapo kwa ODM. Hata yeye kuwa senator ni kama kobe imewekwa juu ya miti. Wewe unajua kobe haiwezi panda miti, kobe inajipatanga juu ya miti. So Oburu hana uwezo wa kufukuza ama kuambia Sifuna atoke katika chama ya ODM. Hao akina Oburu na akina Wanga na akina Mbadi ndio inafaa wa join UDA. Kama hao watu kweli wanapenda Ruto, kama hao watu wanapenda Ruto, akina Oburu na akina Wanga, if they really love Ruto in their hearts, waache kudanganya Ruto, watoke kwa ODM wa join UDA. Hao ndio inafaa wa join UDA, waachie Sifuna ODM, kwa sababu Raila aliachia Sifuna ODM. Sifuna ndio alienda kuleta mwili ya Raila India, wakati hao wamekaa hapa na Ruto hapa Kilgoris wanakata deals. Sifuna ndio alienda kuleta mwili ya Raila kutoka India. Kwa hivyo hao watoke ODM waende UDA. ODM ni chama ya Raila Amolo Odinga, na ule mtu ambaye Raila alitrain na ule mtu ambaye ako na msimamo kama ya Raila, ananuka harufu ya Raila, vitendo zake ni za Raila, ni Edwin Sifuna.
Hata harufu yake ni ya Raila. Ule mtu ananuka harufu ya Raila ni Edwin Sifuna. Ule mtu ako na vitendo za Raila ni Edwin Sifuna. Ule mtu ako na anaongea kama Raila ni Edwin Sifuna. Akina Oburu wananuka fisi, wananuka Ruto. Hawa hawanuki, hawana harufu ya Raila. Asante na Mungu awabariki.